Tanzania kwa Mkapa toki mtu ni kauli ambayo ilitamani Watanzania wengi kuona inatimia, Tanzania akimfunga Algeria. Una comment gani? Kwa Mkapa toki mtu na pasi milioni.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama hivi kuja kuipambania timu yetu ya taifa. Watanzania leo tulikuwa wengi, lakini kama ulivyoona tulikuwa wengi, lakini kama tulikuwa wachache kwa sababu hatujaonyesha vibe kama lote lile katika kuishangilia timu yetu. Kwa kweli imeniuma sana, hatujashangilia. Itakiwa kwenye mashindano kama ya kimataifa mwanzo mwisho tungepambania timu yetu, lolote lile lingewezekana kakaangu.
Watanzania wengi waliamini leo tunaenda kucheza kuchukua alama tatu kwa maana ya kufikisha alama 4 kwenye kundi. Mipango imekuwa sivyo. Comment yako ni nini?
Tusikate tamaa, tusikate tamaa, tusikate tamaa, wachezaji wapambane. Kwa mfano kama kipindi cha kwanza timu ilipambana, kipindi cha pili kidogo timu haijacheza ule mpira ambao mimi nimeuzoea, ilikuwa ndege nyingi, likipigwa huku limeruka kule, likipigwa huku limeruka kule, mpira ambao mimi sijazoea ule kwamba shingo ende huku izunguke huku, mimi nimezoea mipasi mipasi mingi. Kipindi cha pili kwa kweli hatukucheza ule mpira ambao uliokuwa unatakikana. Kwa hiyo tusikate tamaa wa Tanzania, hii ndio timu yetu, wachezaji nao wajitume, wajitume, wapambanie timu yetu, hii ndio timu ya taifa. Lolote linawezekana chini ya jua.
Baada ya kufunga goli la pili, uwanja mzima mlinyanyuka na kuamua kuondoka. Hii ilikuwa na maana gani?
Wapo waliondoka, lakini mimi nilikuwa najua lolote linawezekana kwa sababu mpira hadi filimbi ya mwisho ndio utoke. Lakini huwezi jua, kila mtu jue na mtazamo wake, wengine walishakata tamaa. Unajua ukishaingia uwanjani ukishasema mimi wa Algeria lazima watanifunga, na kweli unafungwa, lakini hutakiwi mtu kukata tamaa. Hutakiwi mtu kukata tamaa, lakini ndio hivyo. Kama wachezaji wangu mimi wangesema wajitume. Mbona watu kwa tunapiga papa lupaso, lakini sio mbaya. Nafikiri mechi zijazo mwalimu wetu atatumia akili ya ziada, tutapata matokeo hata kwao. Mimi nina uhakika kama wachezaji watajituma. Maana tutaenda kwao watakuwa tayari washajiamini wale, kwa tumewapiga mbili. Kwa wakichukulia kwamba hawa nimewapiga mbili ndio kitamkuta kama Daudi na Goliati kakaangu.
Tanzania na alama moja, yeye na Uganda wakiwa sawa kwenye alama moja, lakini unaiona nafasi kubwa sasa Tanzania kukata tiketi ya kucheza mashindano ya AFCON 2023.
Upo uwezekano, inategemea wenyewe wachezaji. Maana mara mwisho unajua hapa katika michezo kama hii sisi tulikopo nje huko kazi yetu ni kushabikia na kupiga kelele kuisupport timu yetu. Lakini wachezaji wao kama wao ndo wa mwisho, sababu wao ndo wako pale ndani pale ndo wachezaji 11. Kwa hiyo kama watajituma lolote linawezekana. Mimi sina wasiwasi aina yote kakaangu, sina wasiwasi aina yote. Lolote linawezekana kama wachezaji watajituma.
Kuna watu walikuwa wanazomea baadhi ya wachezaji, una nini la kuambia?
Hao si unajua mechi kama hizi za taifa wengi wanakuwa sio watu wa mipirani, wao wamekuja tu. Hao wamekuja tu. Wewe unamzomea mchezaji wa taifa ili iweje? Wale ni wachezaji wetu wa taifa na ile timu yetu ya taifa. Unamzomea mchezaji ili iweje? Huwezi kumzomea mchezaji, unapigia makofi tu, unamshangilia, unamwambia well done. Ndio ilivyo soka jinsi ilivyo. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Leo kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili hatukucheza vizuri na wenzetu wametumia makosa tuliyoyatumia, wamepata matokeo. Kaka.
Bwana, la mwisho waambie neno moja wa Tanzania kuelekea mashindano ya kutafuta tiketi ya kucheza finali za AFCON.
Mimi nachoambia wanapoona kwamba timu ya taifa inapocheza mwanzo mwisho tujitahidi kuisupport timu yetu, kuishangilia mwanzo mwisho. Tusiwe kama leo. Leo tulikuwa tumelala sana, muda wote tumelala, tumelala. Sikuona hata faida kilichotuleta uwanjani. Itakiwa tuishangilie timu yetu mwanzo mwisho. Hii ndio timu yetu. Hii ndio timu yetu na hii ndio nchi yetu. Itakiwa sisi wote tuisupport timu yetu, tuishangilie mwanzo mwisho. Lolote mbona lingewezekana? Wale tayari kuna wakati walishapotea wale, kama tungekuwa ndio maana hata kama ulimwangalia kocha wetu aliamua kuhamasisha tushangilie, lakini matokeo yake watu wote bado wakawa wamekaa kimya. Kwa hiyo matokeo yake ndio vile, lakini imeniuma, imeniuma, imeniuma kweli kweli kwa Tanzania yangu mimi kupigwa goli mbili pale imeniuma, afu magoli yenyewe nikiangalia ya mistake ambazo ndogo ndogo na mistake kama za kujitakia tu kakaangu.
Leo ni pasi ngapi zimepigwa?
Leo tu kipindi cha kwanza kidogo tulipiga pasi kama 500,000. Kipindi cha pili ndo hatukupiga pasi nyingi kivile, tulipiga kama pasi 50,000 tu.
Bwana, tuseme asante.
Pamoja pamoja.